Wazazi wengi wanapopata watoto, ndoto na matumaini yao huwa kuwaona wakifaulu maishani. Kuna wazazi wengine ambao subira kwao ni tatizo. Wanataka kufaidika na mapato ya mabinti zao mapema. Wanawalazimisha waache shule na kuwaingiza kwenye biashara ya kuuza mili yao. Makala haya yanaangazia namna wazazi wanavyohusika kuwaingiza wasichana wao wachanga katika ukahaba eneo la Kawangware. Saa 5 dakika 28 asubuhi ya Jumanne, naingia katika mtaa wa Gatina Kawangware, wadi ya Gatina, eneo bunge la Dagoretti Kaskazini. Na penya kwenye vichochoro vya vilabu vidogo vidogo katika eneo hilo. Jua ni kali nje, wazee wamejitandaza na wanaonekana kuchoka. Watoto wa umri tofauti wanazunguka wakicheza cheza. Naingia kwenye chumba kimoja, ndani mziki mwenye asili ya kufokafoka unapigwa kwa sauti ya kadri. Nilipoketi najongewa na binti huku akicheza cheza densi na kupandisha pandisha dera lake aliyokuwa amevalia. Ananikalia kwenye paja na kuniuliza kama nimekuja biashara, lugha inayotumiwa kuuliza kama nataka binti. Naomba kuzungumza naye, lakini anakubali kwa sharti moja, nimnunulie chang'aa. Binti huyu ambaye nitamuita Anita ananisimulia hali ya maisha yake na kueleza zaidi kilichomfanya kuingilia kazi hizi.
Niliingia kwa hii biashara when I was 15 years old. Ni venye nilijoin form 1. Maisha kwa hii biashara it's not good, it's difficult according to the people. Mwenye unapata labda kuna mwenye ako rude, labda kuna mwenye hadi ukimshughulikia hayuko satisfied, ama kuna watu wenye wako forceful, they don't even pay you.
Anita ana umri wa miaka 16, aliacha shule mwezi wa 12 mwaka 2021 alipofika kidato cha pili katika shule moja mtaani Kawangware.
Nili drop school kwa sababu it's difficult to balance both of them together. So ukiwa shule hauwezi concentrate because you know obviously you're thinking about the work you're going to do. Kulingana na maclient unapata, mostly you get in one day like unapata clients more than 7 or
Unaweza pata wanaume wa saba kwa siku.
Yeah. Now you choose for yourself mwenye unataka. If it's 3, it's according to kwa pesa, labda kuna mahitaji unataka na hiyo pesa.
Anita yuko na wenzake ambao pia wako shuleni. Kunao wenye umri mdogo kuliko wake.
To the industry I can't say I'm the only one. Tuko wengi, more than 50 girls. And yeah, and si ati tunajuana si wote, labda tupatane labda on the same spot tuanze kuongea, and labda kama mtu anataka kufungulia roho, this is the work I do, this is what I do, kwa sababu wengine wazazi wao hawajiwezi.
Hapa kwa hii area.
You can see this is like a slum, and for me all I can say is that tulikuwa tumepromisiwa free schools, but now I can't see those free schools. Unapata most of the times my friend saa zingine kama tuyuko job, maybe hatupati clients, like venye COVID-19 iliingia, we did not get clients. Maybe you could get one, you could find 1 to 2 clients. In that process tulikuwa tunakaa chini tunaongea, wengine wanasema wako na hamu ya kusoma, they were encouraged to study and they still want to study. For me too, I would like to study. So by the time tunapata hiyo pesa, hiyo wakati nimefukuzwa shule na narudi kwa hiyo biashara, na sasa juu nimezoea, unaona sasa sina hamu tena ya kwenda shule.
Mamake Anita yuko kwenye klabu hiyo hiyo. Nataka anieleze ni kwa nini anakubali mwanawe ajihusishe kwenye biashara hizi.
Mimi nimeishi hapa najiuzanga, sitaogopa. Na sasa si unajua mpaka anasoma. Kuna vitu si afford. What kaidu nitafanya nini? Si mpaka itabidi aliingia kwa hiyo biashara.
Mama Anita ana watoto wanne, kila mmoja ana baba tofauti. Umaskini ulichangia yeye kumuingiza mwanawe katika biashara ya ngono.
Nilimwambia mimi mama, sitakuweza, babako ndio huo alienda kwa kaburi, alikufa. Sasa tufanye aje? Wewe mtu akikuongelesha kuambia nataka kukupea 500, si unaenda? Kwa tuna buku. Sasa kuna penye siku, kuna penye tunaendanga. Hapo ndio huwa anaitwa, anaenda.
Katika mazungumzo yetu ananishangaza anaponiambia kuwa wakati mwingine yeye na mwanawe hupatana kwenye chumba kimoja.
Na mimi niko na wangu na yeye ako na za wake. Hata tunapatananga pale pamoja. Hey.
Unakutana na mtoto wako kwa chumba kimoja?
Hey, amekaa ile side. Amekaa ile side anakunywa pombe na mimi nimekaa hii side. Kuna siku tumeshaipatana but akatoka.
Kwa sababu ya anaona ni mama yake.
Ni mama na heshima.
Najua labda je, hii huwa unaichukuliaje? Huwa unahisi?
Najidharau sana.
Lakini sipendi, najidharau but saa ingine najikaza roho.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya kibinafsi ya St. Teresa Dagoretti, Humphrey Kigana, ananieleza athari za wanafunzi kujihusisha katika biashara hizo.
Watoto hawa wanapojihusisha na mambo ya ngono, kusema kweli, mimi kama mwalimu hatutaweza kuwa na masomo. Mtoto akishaanza kujua hela kupitia ngono hatawahi kusoma, na katika ile hali ya kusoma, kama ataenda kusoma, basi ataporomosha na kuharibu wale wengine ambao wako kule shuleni.
Na je, ni athari zipi za kiafya zinazoletwa na mtoto kuhusika katika ngono? Lucy Nyokabi ni mhudumu wa afya anayeshughulika na afya ya wanawake katika hospitali ya kituo cha Kivuli.
Number one effect ambayo wakati mtu ako na multiple sexual partners ni kwamba unapata yule mtoto ako at a higher risk of getting HPV virus, ambayo ni virus ina cause cervical cancer. Of course ako at a higher risk of getting the sexually transmitted diseases and eventually and of course getting HIV. Probably most of the time they will get complications even when at child delivery.
Angelina Sikanda ambaye ni afisa mkuu wa mipango katika shirika la CREW linalohusika na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia anakiri kuwa visa hivyo vipo ila vinafanywa kwa kujificha. Angelina anaonya wanaume wanaohusika katika kulala na watoto huku akisisitiza kuwa sheria hairuhusu kitendo hicho na yeyote anayepatikana na hatia hufungwa gerezani.
Wale ambao wanahusika kulipa hawa watoto pesa ili waweze kufanya ngono nao, katika sheria hiyo ni dhuluma ya kijinsia, kwa kizungu wanaita defilement, na ukipatikana nayo, ukipatikana kwamba na mashtaka, kifungo ni cha maisha.
Suala hili la kuhusisha watoto katika ukahaba sio mara ya kwanza kuripotiwa nchini. Mwaka wa 2018 shirika la kushughulikia maslahi ya watoto duniani UNICEF liliripoti kuwa kulikuwa na asilimia 30 ya watoto kati ya umri wa miaka 12 na 18 wanaoshiriki ngono na wanaume ili kulipwa katika maeneo ya pwani mwa Kenya. Vilevile, kati ya kahaba wote nchini, angalau mmoja kati ya 10 alianza kabla hajafikisha umri wa kubalehe. Michael Barnabe, Mtaani Radio.